Mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Biblia inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu awezaye kuuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Baba, katika jina la Yesu, kwa neno lako hili nikusihi Mfalme, uwe pamoja nasi ambapo tusingeweza kuweza. Asante kwa nguvu ya uweza wako na Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi kupitia jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna kitu cha kufurahi, waga ni siku ya ndoa. Kama kuna kitu cha kuhuzunisha, waga ni siku ya kifo, siku ya kuzika. Hiyo hata mtu ukimwambia furahi ni kama unajisumbua. Lakini siku ya ndoa, ukweli ulivyo, ni siku ya kufurahi, ni siku ya kutabasamu, ni siku ya kushangilia. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuona ndoa ya kuzubaa. Na mimi ninajua kwamba ndoa hata kama wangezubaa, wapo wanaofurahi. Wote hata kama wangezubaa wakakosa tabasamu, lakini riziki na neema wao wanatabasamu. Hata sasa hivi wanaonyesha hivyo. Maana nimemuona kabisa Riziki amekosa utulivu. Kila dakika akiangalia huku anageuka upande ule wa kushoto. Sasa sijaelewa kule kushoto amewekeza nini, lakini kwa hisia zangu ni kwamba huko kushoto ndio moyo wake umehamia. Maana Biblia inasema hivi, mahala itakapokuwepo sadaka yenu, hazina yenu na roho zenu zitakuwepo mahala pale. Ninahisi upande wa kushoto hapo ameshawekapo mali zake, na kwa sababu ameshawekapo mali zake na roho yake imehamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuongelea mambo tu mawili ya muhimu sana kwa habari ya wanandoa. Ninaweza nikasema na Riziki leo pamoja na Neema kuwakumbusha hayo, lakini wakati mwingine yakawa msaada kwetu ambao tunaweza tukaitwa kama wafanyakazi wanaotaka kuajiriwa. Mashirika mbalimbali na idara mbalimbali za kiserikali huwa zinatafuta mtumishi, wanasema tunataka kuajiri watumishi wenye uzoefu.
Sasa ninaweza nikasema na Riziki na Neema ni wanandoa ambao hawana uzoefu, lakini nikasema pia na wanandoa ambao wana uzoefu katika mambo ya ndoa. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso. Kitabu hiki kimeandikwa na Paulo. Mtume Paulo aliandika waraka huu, na Mtume Paulo, wanatheolojia wanakubaliana kabisa kwamba huyo alikuwa mtume sahihi wa Mungu, na mababa wale early fathers wanakubali nyaraka za Paulo kwa asilimia zote, kwa sababu wale waliochuja maandiko na kuyaweka kwenye taratibu, kwenye kanoni, wale ambao wanaelewa mambo ya theolojia, kanoni ni maandiko yaliyokubalika kuingizwa kwenye Biblia. Yalikuwepo maandiko mengi, na wanasema wanatheolojia kwamba kitabu hiki kisingepunguzwa, kingekuwa kikubwa ambacho hakuna mtu angeweza kukibeba, kingekuwa kikubwa mno. Lakini waliangalia nini? Waliangalia upako uliokuwa kwenye maandiko haya, lakini waliangalia kitabu kile kiliandikwa na nani. Sifa ya kwanza ilikuwa ni kwamba awe mtume aliyetembea na Yesu. Sifa nyingine, kama mwandishi asingelikuwa mtume, basi awe alikuwa mwanafunzi wa mitume. Haleluya! Hiyo ilikuwa sifa ya ngapi? Sifa ya pili. Lakini pia waliangalia kitu kingine, waliangalia upako uliokuwa kwenye yale maandiko. Sasa wanasema hivi, maandiko ya Paulo na kuhusiana na ushauri wa ndoa, wanakubaliana kwamba Paulo alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Paulo hakuwahi kuoa wala hakuwahi kuwa na mke. Sasa wanakubali tu kwamba aliandika haya kwa sababu yeye alitumiwa na Roho Mtakatifu kulisaidia kanisa. Hiyo ni sababu mojawapo. Sasa anasema hivi, Paulo anatoa ushauri kwa wanandoa, kwa mke na kwa mme pia. Anatoa kama angalizo, anatoa kama sharti la mwanamke aliyeolewa. Anasema kwamba enyi wake watiini waume zenu. Kwa kusema hivyo anamaanisha agizo la Mungu kwa mwanamke kwamba ni kumtii mume wake kama kumtii Kristo. Lakini anapotoka kwa mwanamke anakuja kwa mwanamke, anakuja kwa mwanaume, anamwagiza mwanaume, anasema na enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo naye alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo maagizo haya kwa wanandoa, na kama wanandoa tungekubali kila mtu kukaa kwenye msingi wake, mambo yasingeyumbika. Leo dunia inatabika mpaka serikali, hata serikali yetu ya Tanzania na yenyewe inasumbuka. Wanajiuliza wapate wapi tiba, kwa sababu ukienda mahakamani kesi za ndoa zinadhaniwa sasa hivi ni nyingi sana kuliko hata kesi za majambazi, kuliko hata kesi za vibaka. Ilitoka takwimu jiji la Dar es Salaam tu walikuwa na kesi 3,000 na ambazo zimehukumiwa zilikuwa kwenye Zinasikilizwa, na ndoa ambazo zimetalikiana zilikuwa maarufu. Ni kwa nini? Wewe ukifikiria ni kwa nini? Ni kwa sababu kwenye ndoa kila mmoja ameyaacha majukumu yake, ameacha wajibu wake. Mungu anasema kwa wanandoa, na leo nazungumza na wanandoa wa Kikristo. Kuoa na kuolewa sio kufanana na watu wengine, haiwi hivyo. Kuoa na kuolewa ni kumpata mtu, kwa mujibu wa Biblia, ni kumpata mtu ambaye utaishi naye maisha yako yote ya kuishi hapa duniani mpaka kifo kitakapowatenganisha. Lakini leo kumekuwa na hali mbaya. Leo kama ningekuwa nahubiri kwenye mdahalo ambao wangekuwepo mahakimu na viongozi wa serikali, ningetoa pendekezo kwamba ndoa za Kikristo watu wa serikali na mahakamani wasikubali kuzisajili mahakamani, wazirudishe kwanza kwa makuhani, ili makuhani tushughulike nazo, tuone wapi pamepungua. Wakati mwingine shida inaweza ikaletwa na upungufu wa kutii, maana Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama vile kanisa limtiivyo Kristo, kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Na mwanamke anapaswa kumtii mume wake kama anavyomheshimu Mungu. Unaona jinsi upana wa neno lilivyo. Na wakati mwingine tungeona kwamba labda kwa mwanaume upendo umepungua, maana kama kuna upendo kwa mke wako huwezi kumpiga makofi, huwezi kumwambia shenzi pumbavu, huwezi ukamwambia ulikuja na nini, huwezi kumwambia hivyo, maana upendo unastiri wingi wa dhambi. Leo tuna kanisa ambalo limejaa hasira, limejaa manunguniko. Ukweli ni kwamba ndoa haiwezi kusuluhishwa kwa balozi wala haiwezi kusuluhishwa mahakamani. Suluhisho zuri la ndoa liko kwa Mungu, maana Mungu ndiye aliyetuumba, na yeye anasema Mungu anachukia sana kuachana, yeye anachukia kutengana. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wazee hapa, tunaona wanazeeka na wakekuru wao, na mimi ni miongoni mwa mzee, na mimi nimezeeka na mkekuru wangu. Tunaweza tukamwona hivi anatudanganyishia tu kawigi, ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna msemo wa Kiswahili wanasema hivi, ukimuona nyani amezeeka, amekwepa mishale mingi, amewaacha mbwa mwitu wengi, amewakwepa chui wengi, amewaacha simba wengi, amerukia matawi mengi. Kumuona mtu amezeheka na mke wake, amezeheka na mme wake, kuna mahala amevumilia. Haleluya, haleluya. Ninasoma katika maandiko matakatifu, ndoa sio mpango wa kibinadamu, ndoa ni mpango wa Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu akamuumba Adamu, mwanaume wa kwanza ambaye hakuzaliwa, akamuona ametengeneza kitu chema, lakini akasema huyu mtu hastahili kukaa peke yake, nitamletea msaidizi. Mwanamke ana jina zuri, ni kama jina la Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema Yesu alipotaka kwenda mbinguni akasema, sitawaacha yatima, nitamuomba Baba awape msaidizi, ndiye Roho wa kweli. Haleluya! Wamama, jipigieni makofi.
Fanya kama ngarambe, ila nimesikia. Bwana asifiwe. Unaelewa, wanaume wakati mwingine waga wanakaa shingo ngumu kukubali kwamba ni kweli nimekosea, wanakaa ubabe fulani, lakini hako kaubabe ndiko kanaleta shida. Kama kuna kosa ukubali tu kwamba kweli kuna shida. Na hata nasikia kuna hadithi fulani kwamba nyani alijaribu kulisukuma jiwe, yale mamiamba yale makubwa wale wanayopanda, akajaribu kufanya nini, alisukume lianguke, akaona limeshindikana, lakini akaona labda nikilijapia na lenyewe litasikia harufu mbaya, lihame hapo liende kule. Sasa akajaribu kujapa na lile ni mwamba halikuhama. Baadaye akasema hata kama hutahama, ila na wewe umeisikia harufu. Haleluya, haleluya. Basi yule mwamba hata kama utamsaidia akajifanya hajasikia, wewe amini tu kwamba pamoja na kutokukubali kwake, ila na yeye ameisikia harufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasikia kwenye Biblia na ninasoma hivyo kwamba Yesu siku moja alialikwa harusini, harusi ya Kana. Na alipokuwepo Yesu pale kwenye harusi ya Kana, Biblia inataja kwamba ukatokea upungufu. Unaelewa, kwenye ndoa kuna mapungufu mengi. Si kwamba unapoolewa riziki leo, unapooa hivi na neema leo, unapoolewa hivi, usihisi kwamba umemaliza kazi. Ndiyo kazi imeanza, kazi imeanza upya. Zamani ulikuwa unaweza kulala bila kuoga, sasa hivi haitakiwi kuoga, ni lazima. Zamani ulikuwa unaweza kulala kwa rafiki yako, umechelewa kule, sasa hivi marufuku. Kazi imeanza. Hata kama kuna manyunyu ya mvua, inalazimika ulowane mpaka ufike kwa neema nyuma. Kwa hiyo sio kwamba umepunguza kazi, haijapungua kazi. Kuoa sio kumaliza kazi. Kuoa ni kuingia kwenye majukumu mapya ambayo hukuwa nayo, sasa inalazimika. Ulikuwa na uwezo wa kutokununua perfume, lakini sasa hakuwepo mtu wa kukuambia wewe kikwapa kinanuka. Hata kama ungepita kule watakuwa wanasema huyu naye yeye hajisikiaje, yeye hawezi kununua perfume, yeye hawezi kujipaka mafuta, wananung'unika huko. Lakini sasa hivi umempata mtu wa kukuambia kikwapa baba. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu akawepo pale kwenye ile harusi ya Kana. Biblia inataja wakapungukiwa, lakini Yesu alikuwepo pale. Watu wengi walikuwa hawamtambui, ila mama yake Mariamu alikuwa anajua kwamba mtoto wake kuna uwezo wa kimungu, na Mungu alimwambia kwamba mtoto huyu utakayemzaa atakuwa mtakatifu na ndiye atakayewakomboa watu na taabu zao. Biblia inasema neno lile Mariamu akaliweka moyoni, lilikuwemo. Yeye alikuwa anamjua mtoto wake ana muujiza gani, ana mamlaka gani, anaweza akaisaidiaje jamii. Divai ilipowatindikia, akamwambia mwanaye kwamba mwanangu Yesu Mwokozi, mtatuzi wa matatizo, hapa tumepungukiwa, watu hawana divai. Yesu akamwambia mamaye, mama, tuna nini wewe nami? Muda wangu haujafika. Pamoja na hivyo, Mariamu akawaambia wale watu ambao hawamjui vizuri, akawaambia lolote atakalowaambia lifanyeni, wala msimuulize maswali maswali. Baadaye akawaambia yajazeni hayo mabarasi yaliyopo pale nje, Na kweli wakafanya hivyo, na walipopeleka kule wakaiona ile divai ni njema sana. Haleluya! Sasa kwenye ndoa kuna kupungukiwa. Ndiyo maana tuko hapa madhabahuni, tuko madhabahuni, tunamkaribisha Yesu kwenye ndoa yenu. Na pale mtakapopungukiwa, pale ambapo mtaona kuna shida, mwambieni Yesu, maana yeye ndiye ana uwezo wa kutimiliza mahitaji yenu. Mtakapolia mtoto, mwambieni Yesu. Mtakapolia chakula, mwambieni Yesu. Mtakapolia swala lolote, mwambieni Yesu. Wazazi wenu hawatawasaidia. Leo tumesikia mzazi wa bibi harusi amesema, ni mimi nimemtoa Neema aende akaolewe na riziki zenye sio mali ya nyuma tena. Haleluya, haleluya. Niseme kidogo na wanawake kifurushi kichwani, wale wanaoitwa begi wapi? Begi kichwani, begi kichwani. Tatizo kidogo, begi kichwani. Mama begi kichwani upo? Sasa analia ukata wa nyumbani, hana matumizi nyumbani, ila ana hela ya kusafiria kwenda wapi? Kwenda kwao. Sasa hiyo njia ya hela imetoka wapi? Wachungaji, hebu tujiulize. Kesi ya ndoa ni kwamba hakuna hela wapi? Hakuna hela nyumbani, hata ya chai sipewi, ila ana nauli ya kusafiria kwenda wapi? Kwenda kwao. Hivi simo. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu anayefanikiwa bila kupitia mateso. Kila watu wanateseka. Leo mimi hapa ninahubiri, nimewahi kuhubiri na kanda mbili. Mama, asante kwa sababu ulinivumilia. Nilikuwa nahubiri na traka na nimeichomekea, halafu kanda mbili zangu hazina, nimeweka kamba nikafunga kamtu kule chini, kakikatika natafuta kengine, ikikatika kamba natafuta nyingine, haijalishi ni kamba ya namna gani, iwe ya daso, mimi ninafunga, safari inaendelea. Na Yesu alikuwa anahubiriwa kweli kweli. Haleluya, haleluya. Upendo unastiri wingi wa dhambi. Tukitaka kufanikiwa wanandoa, hatuwezi kufanikiwa mahakamani, hatuwezi kufanikiwa kwa balozi. Kwa balozi tunaenda kujiumbua. Hivi unapokimbilia kweli, wewe unahisi mama yako na baba yako wao hawana matatizo? Unaweza ukafika pale ndio ukakuta wamemaliza kugombana, ila wakawa wanaona tatizo walilogombania ni sawa na la kwako. Alafu wakawa wanakuambia tu, huyu kumbe yuko hivyo, ngoja atatuona. Haleluya! Wana wa ufalme, haleluya, haleluya. Sijidhani kwamba mimi nimeshafika wala nimeshakuwa mkamilifu, ila Paulo anasema na akaza mwendo ili niifikie mede ya thawabu niliyowekewa. Sio kweli kwenye ndoa kwamba mimi na huyu mama tunaishi bila kuambiana kwamba ila na wewe hiki mimi sikitaki, na sisi tunaishi kwa hayo. Haleluya! Elewa tu kwamba kuna wakati mwingine mwanaume ana muda wa kujipima kwamba bado ninaimiliki hii familia. Sasa mwanaume anazidiwa akili na dume la ng'ombe, maana dume la ng'ombe kila mwaka lina muda wa kuwarudisha rudisha wale ng'ombe. Wasukuma wanasema kushokereja. Linakuwa na tabia ya kuwa linazifukuza zile ng'ombe, tunatunda mali na mchungaji mpaka unakasirika, unajiuliza hili ni dume mbona linazisumbua? Kumbe dume la Harusi, nyinyi ni wazazi wenzangu, nyinyi mmewazaa katika mwili, ila mimi ninazaa katika roho. Nilikuwa najaribu kumtania mchungaji wangu hapa, nilikuwa nampa kapicha ka neema kwamba na wewe haka kapicha bwana urudi kawe ukumbusho, maana mimi sasa ndiye nina neema kabisa huku. Bwana Yesu asifiwe. Tumpige makofi kanisa la hapa, tupige makofi. Neema nyuma. Alafu tumpige makofi na riziki kwa sababu ametuletea muumini. Lakini tumpigie makofi mchungaji wa Kakubilo kumtunza mpaka akaonwa na riziki. Umefanya vizuri. Mimi lile andiko la kusema aliye nacho huongezewa, mimi naliona liko sawa kabisa. Haleluya. Sasa kwa muda huu pende tu kuwaomba wanandoa, niwaombe sana tena kwa neema ya Yesu Kristo, tuishi na wake wetu kwa amani, tuishi na muishi na waume zenu kwa amani. Maana na mimi nikisema tuishi na waume zetu nitakuwa ninajiingiza kwenye eneo ambalo sio langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabarikie kweli kweli. Na Bwana, ukipata shida, wewe muumini wa huko, acha kukimbilia mahakamani, kimbilia kwa Mungu, tutakusaidia. Ukichelewa utakuta mwanamke ameshapewa hati ya talaka. Sipendi dawati la wanawake lile la kusaidiana kesi, silipendi. Sijaelewa kwa nini silipendi. Kelele tu ni kama ameolewa na nguruwe, kila siku kuguna, kila siku kelele, hakuna hata siku mwanamke hapigwi. Kitaka kupiga mwanamke, lete kitenge, lete kilo ya nyama, lete mchele, lete nini lile, yale madumu ya mafuta, lete kanda mbili, lete losheni, mupe hela aende saluni, mwambie amependeza.
Uko vizuri baba. Ya.
Nilikuwa namchekesha baba, sijui ilikuwa nini. Ananiambia kahela kakusuka. Namwambia sasa kakusuka si umechoka? Naye akaniuliza, mimi umeniona nimechoka? Nikasema hapana, bado wamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana awabariki sana. Pata muda tu hata wa kucheka na mke wako, pata muda wa kucheka na mume wako, linakuwa jambo zuri.